Nataka kuonya wale watu wenye wamekuwa wakimtusitusi chairman yetu Bwana Gideon Moi ya kwamba masiku zao zinahesabuliwa. Wametutusi, tumenyamaza. Saa yote wakina Chepsongol, wakina Tochim, wakina huyu anaitwa Kimosop kutoka Mochongoi, nataka niambie ya kwamba mimi kama senior politician katika Baringo, mkijua ya kwamba nimewahi kuchaguliwa councillor mara mbili, MCA moja. I have been in politics for the last 30 years. Na kwa sababu ya hiyo nimesema masiku zao zinaendelea kuhesabiwa. Wawachane na ile hali ya kufuatafuata William na kulipwa pesa kidogo kidogo ya pesa 8 na kucha kulialia hapa Kabarnet. Tunaelekea kuendelea na wao na tunaelekea kufinyana na hawa. Hata kina Chepsongol huko kwao hana kura, ni kucha kuringaringa tu hapa. Ya pili, nataka nimwambie William Ruto. William Ruto ananijua sana ya kwamba wakati wowote akifika hapa Kabarnet anaanza kutusitusi Gideon Moi, mara anasema ho ho hii masomo nini. Hayo yote hata na sisi tunajua Gideon kuliko yeye. 2013 alitutumania jamaa anaitwa Reverend Jackson Koskei asimame kiti ya senator na akashindwa. 2017 akatumana jamaa anaitwa Chelugui akashindwa na Gideon by 99%. Na saa hii mwaka hii ya 2022 tutaenda kuonana na Gideon Moi pamoja na William Ruto one on one, ndio tujue nani ndume kati ya sisi, kati ya William na Gideon. Siku hiyo amekuwa akitumana watu kando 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 kusinya sinya Gideon. This time round tutalimana hunyo kwa hunyo, pega kwa pega, mundu kwa mundu, ndio ajue ya kwamba watu wa Baringo si mchezo. Nataka niseme hiyo. William Ruto ametuchezea miaka hiyo yote for the last 8 years. Moi alipeana mashamba huko upande wa Mau for the last 8 years. Na Gideon mwenyewe akawa anasimama na wananchi wa Mochongoi pamoja na Mau for all those years bila kukua kwa serikali. Naye huyu jamaa alikuwa anajiita wakati hiyo deep state, alikuwa wapi miaka 8 huyo William Ruto akiwa miaka 8, kwa nini hakupatia watu ya Mochongoi title deed? So mimi nataka niseme namna hii, wananchi tukufu, ya kwamba mwambie na mkiona huyo jamaa anaitwa William Ruto, mwambie atakapokuja Baringo kutembea humuhumu, hayo sarakasi yake, hayo vitendawili yake na mambo yake ya kutusi viongozi wengine, mwambie wananchi wa hapa Baringo wanahitaji uongozi mwema. Hatuhitaji matusi, hatuhitaji maneno, hatuhitaji hiyo maneno yake ya kifua, hiyo ujanja yake, hiyo ujanjawiti yake, sisi hatuna haja. Tutalimana na yeye vilivyo. Kwanza kabisa, wakati yeye ni naibu wa rais sahi, kata karibu nisema aliyekuwa. Wakati alipokuwa naibu ya rais, watu wakapigana hapa hapa kwa Baringo County, hapo Baringo East na Baringo North pamoja na Baringo South kwa mambo ya cattle rustling. Kwa nini yeye kusimamisha hayo maneno mpaka Gideon Moi pamoja na Uhuru Kenyatta walipokutana wakasimamisha hiyo maneno, na hatusikii hata William Ruto akipongeza Gideon pamoja na Uhuru? Kwa nini? So mimi nataka niambie na niseme ya kwamba, na nitumane mpaka hata na professionals wetu ya kwamba wasiwe wanatumia vijana wetu kwa njia mbaya kuandika maneno ya matusi. Na nataka niombe wananchi wa KANU wenye muko hapa ya kwamba hii imefika wakati ya kulimana. Wakienda press, hata na sisi tunaenda press. Wakisema hii, hata na sisi tunasema hii, na tunamwaga. Wakimwaga tunamwaga hata na sisi. Na mimi natafuta mtu mmoja anaitwa, kuna mtu anaitwa Sudi, Honorable Sudi. Mkiona watu ya press, nataka niwatume. Mkiona huyo jamaa anaitwa Honorable Sudi, mwambie yuko jamaa anaitwa Tegelon. Mimi nataka tuonane na yeye one on one. Mundu kwa nataka nionane na yeye na huyo jamaa pamoja na ingine anaitwa Kuria huko. Wajue ya kwamba iko hata wenyewe. Hawa sio ati wanajua kuongea, iko wenyewe. Tumenyamaza ya kutosha. Otherwise mimi nataka niambie nyinyi ya kwamba Mkitaka mjue Gideon Moi hapo mbele ni kwa sababu ya hiyo yote, baada ya kupitia mateso yote kuanzia 2013. Na hii maneno ya maandamano ya Kabarnet hapa msijali. Hii ilikuwa namna hii, ni wale wanaongwa na Chelogoi. Na mimi nataka niambie Uhuru Kenyatta kutoka leo ya kwamba aanze kufuta kazi Chelogoi haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka. Tunataka tukiongea katika Baringo tunaongea kama watu ya sauti moja, sio wale wanaenda kulipwa kwa Sugoi alafu wanakuja kutuchezea hapa, na wakicheza cheza tutabomoa hiyo daraja ya Cheploch hapa. Natuma hiyo kwa rais kamili. Naomba rais ang'oe yeye saa 6 mchana, jua ikiwaka, Chelogoi nyumbani. Otherwise mimi nataka niwachie hapo na niseme nataka kushukuru hao viongozi na kumalizia hapo. Asanteni.